Yes, mambo vipi mtazamaji wa Pulse Bongo, karibu kwa stori kali za burudani na michezo. Sasa leo nimekuletea na ishu nzima ya Haji Sunday Manara bana. Huyu ni mkurugenzi mtendaji wa Manara TV bana, amevunja ukimya kuhusu tetesi zilizokuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda akarejea kufanya kazi katika klabu yake ya zamani ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa akizungumza kupitia kituo chake cha Manara TV, mwanahabari huyo maarufu alikanusha vikali taarifa hizo na kusisitiza kwamba hana mpango wowote wa kurejea tena Msimbazi, kwani moyo wake upo kikamilifu ndani ya klabu ya Yanga Africa. Namnukuu, nimeona na mimi nimetumiwa mitandaoni kwamba naenda kufanya kazi Simba na watu wengi wamenipigia simu kuniuliza. Jibu langu ni hapana, sina mpango huo. Mimi naendelea kuwa mwanachama na shabiki wa Yanga, nalipa ada zangu na kufuatilia kile kinachoendelea ndani ya klabu yangu. Mwisho wa kunukuu. Haji Manara alikumbusha kuwa ni kweli aliwahi kufanya kazi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kurudi huko hakumo kwenye ndoto zake. Aliongeza kuwa anaamini mitandao mara nyingine hutumika kwa makusudi kusambaza taarifa za uongo zenye lengo la kumchafua, hasa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu, ambapo yeye ni miongoni mwa wagombea wa nafasi ya udiwani wa Kariakoo. Namnukuu, ni waombe wanachama na mashabiki wa Yanga wasipoteze muda kusikiliza hadithi za mitandaoni. Zipo zenye nia ovu, zenye malengo mabaya dhidi yangu. Moyo wangu uko Yanga na nitabaki kuwa Yanga daima. Mwisho wa kunukuu. Mbali na kufafanua msimamo wake na mapenzi ndani ya klabu ya Yanga Africa, Manara pia amewataka wanachama na mashabiki wa klabu hiyo kujitokeza kwa wingi kushiriki kilele cha wiki ya wananchi, akihimiza kuwa pia kununua jezi za timu yao. Alisema jezi hizo zina ubora wa hali ya juu na ni sehemu ya kuunga mkono maendeleo ya klabu. Kwa kauli hii, Manara ameweka wazi hatima yake ya soka na siasa, akibaki mshabiki na mwanachama wa Yanga Africa, huku akieleza na akielekeza nguvu zake zaidi katika kugombea nafasi ya udiwani kata ya Kariakoo kwenye uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika hapo Oktoba 29 kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM.